Kwa majina naitwa Athmani Amir Athmani, meneja wa timu ya Mashujaa Football Club. Kwa kweli msimu ulikuwa mgumu sana. Yaani msimu ulikuwa mgumu tofauti na tulivyokuwa tunauanza msimu, kwa sababu hatukuwa tunategemea kama tutakuja kuwa kwenye sehemu ambayo ilitusumbua sana. Yaani kifupi tulikuwa tunaona kabisa kama tunaelekea kushuka daraja hivi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulienda kupambana zaidi na kukawa sawa, na mpaka sasa hivi timu iko sawa, tuko nafasi ya 8, tunapambana katika hizi mechi mbili zilizobaki ili kutamatisha msimu, na tunaamini tunaenda kukaa nafasi nzuri zaidi. Maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi 90% of course walimu wameshafanya kwa upande wao uwanjani, lakini tunaamini tunaenda kufanya vizuri kwenye mechi hizi mbili kwa sababu pia morali ya wachezaji imerudi tofauti na awali. Wachezaji hawakuwa na morali, lakini sasa tunaona wachezaji wana morali, wachezaji wana kila kitu, wachezaji wanaitaka mechi. Kwa hiyo tunaamini mambo yanaenda kuwa mazuri katika hizi mechi mbili zilizobaki. Malengo yetu hayajatimia bado kwa sababu tulikuwa tuko nafasi 5 za juu, tulikuwa tunazihitaji hizo, lakini sasa mpaka dakika hii tunapoona tunapoelekea tukiwa tunaelekea kupambana na hizi mechi mbili zilizobaki, tunaamini tunaenda kukaa kwenye malengo yetu sehemu sahihi kabisa ambayo tulikuwa tumeplan. Yaani of course ile ilikuwa ni mechi na ishaisha, kwa sababu yani tulizidiwa, kuna sehemu tulizidiwa, Simba wakatuini, basi wakapata matokeo na ikawa hivyo, ila tulikuwa tumeamini kwamba tunaenda kuipata, lakini tulipoona mpaka dakika zile Simba amefanya comeback ya ile goli moja tulikuwa tumelipata, baadaye wakaja wakaongeza goli la pili, basi ni mchezo na ulikuwa tayari imeshafanyika hivyo, basi hakuna namna. Hapana, niliridhika yale matokeo, niliridhika, sikusema kwamba sijaridhika, kwa sababu hakuna kwanza, hakuna mchezaji, hakuna technical bench wala hakuna kiongozi anayependa kufungwa. Yaani unapofungwa tu, hata ufungwa na nani, lazima uumie. Lakini bado baada ya kuumia utagundua kwamba huu ni mchezo, basi itakuwa tayari imeisha kwamba ni mchezo maliza. Ibrahim Ame mchezaji mkongwe, discipline yake iko vizuri, mtu anayesali sana, anamwamini sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuta muda mwingi akiwa nje ya mazoezi anafanya ibada sana, na ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa. Unamuona kila mtu anaona uwezo wake ulivyotoka, amekuja Mashujaa, ameitwa timu ya taifa mara ngapi? Mara kadhaa, unaona. Yes, na ukiangalia Stambuli ni mtu ambaye anafanya ibada sana, anamwamini sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa mtu mwenye imani ana uwezo wa kuwa na imani na kitu fulani. Kwa hiyo imani yake nadhani inamjenga kwa yeye kutengeneza nidhamu zaidi kwenye masuala ya football, ambaye nidhamu hiyo inamsababisha mpaka hivi sasa kuitwa timu ya taifa. Tunaona anafanya mazoezi, ana jitihada kubwa uwanjani, anasikiza akiambiwa kitu, haijalishi ameambiwa na mwalimu, haijalishi ameambiwa na mchezaji mwenzake, atasikiliza, atafanya. Kwa hiyo the same kwa Ame. Kwa hiyo tunaona discipline inaweza ikakusababisha kujenga kitu kikubwa sana katika football. Wachezaji wote wanaoona Mashujaa bado wana mkataba. Kwa hiyo kama mkataba wake umeisha mchezaji bado paka labda msimu uishe, ila kuna wachezaji wote wanaoona Mashujaa hapa sasa hivi bado wana mkataba, ndio maana wako Mashujaa. Ambaye yupo. Of course msimu unakuwa mgumu si kwa sababu ya kushinikizwa na kitu fulani, no. Msimu unakuwa mgumu kwa ilitokea first time tulipoingia Premier League msimu uliopita, tulipata pia kipindi kigumu ambacho tulienda kaa nafasi ya 15 kwa muda mrefu kidogo, lakini tulikuja tukajikomboa na tukatoka ile eneo. Lakini pia msimu huu hivi ni vipindi ambavyo kila timu inapitia, na hichi kipindi kimetusumbua pia kwa msimu huu, lakini msimu huu hatukukaa nafasi ya 15, tumekaa pale nafasi ya 14 kwenye sehemu ya kucheza playoff kwa muda mrefu pia, baada ya kuruhusu kufungwa na Young Africans hapa nyumbani goli 5, tukasogea kabisa kutoka katika nafasi tuliyokuwepo, tulikuwa nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 14. Kwa hiyo umeona ni kipindi ambacho ni kigumu, lakini pia ligi na ushindani mkubwa sana. Unapoona timu imeshuka nafasi ya 14 au ya 13, unaona kabisa hapo kuna kitu kimefanyika kikubwa kwenye vilabu vingine. Ushindani umekuwa mkubwa, that's why imepelekea kuwa vile.